Seated.
Wacha tuombe na tukae.
Father, we thank you for this day.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
We thank you for the energy and the gift of life.
Tunakushukuru kwa nguvu na karama ya maisha.
God, as we're going to share your word,
Bwana, tunaenda kushiriki neno lako
we ask you to use us
na kuomba ututumie
so the word can germinate in our lives.
ili neno likaweze kumea ndani mwetu.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
So everyone have a seat.
Kila mmoja aweze kukaa.
Thank you.
Asanteni.
I'm from Uganda.
Natoka Uganda.
I live in a town called Jinja.
Naishi katika mji unaitwa Jinja.
And I'm a servant of Jesus Christ.
Mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo
And I am born again.
na nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili.
And I'm so proud to be belonging in the family of Jesus Christ.
Na ninaringa sana kuwa mojawapo ya jamii ya Kristo Yesu.
I shared here in the morning,
Nimeshiriki hapa neno asubuhi
and I'm back again to share.
na nimerudi tena kushiriki.
I praise God, He made a testimony in my life.
Ninashukuru Mungu kwa sababu aliandaa ushuhuda katika maisha yangu.
And that's all I'm sharing to all of you today.
Na ndiyo maana nashiriki nanyi yote kwa yote ambayo nimeshiriki nanyi leo.
That's what the Lord wants the world to know about what He's doing in our lives.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka watu wa ulimwengu ujue kile Mungu anafanya katika maisha yetu.
I begin by saying a little history about me.
Nilianza kuzungumza kuhusu historia fupi kuhusu mimi,
But since most of you were here,
na kwa sababu wengi wenu mlikuwa hapa,
how many were here in the morning? By show of hands.
wangapi walikuwa hapa asubuhi kwa kuonyesha mikono?
Oh, there are few people who are here in the morning.
Watu wachache sana walikuwa hapa asubuhi.
So I'm going to summarize my history,
Naenda kukamilisha, kutamatisha ama kumaliza historia yangu.
because that history will help you to understand what the Lord is going to use me today.
Kwa sababu historia hii fupi ambayo naenda kuzungumza itakufanya wewe uelewe kila ambacho naenda kuongea leo.
I was raised most of my time with my single mom.
Nimekuzwa sana na mama yangu ambaye hakukuwa na mume.
She was in like 3 relationships.
Alikuwa ni kama ako na mahusiano mara tatu.
She got married in Kenya, close to here.
Aliolewa hapa Kenya, hapa karibu,
In Ganga, that was her first marriage
hapa Ganga, hapo nilikuwa ndoa yake ya kwanza
before I was born.
kabla mimi sijazaliwa.
Because my elder sisters and brothers, they live in Kenya.
Maana ndugu zangu na dada zangu wakubwa wanaishi Kenya.
They were born in the early 70s, 1970.
Walizaliwa miaka ya 70 huko nyuma.
Then she left and went back to Uganda.
Na akawacha akarudi Uganda,
And she found my father.
na akapata baba yangu.
So when I was around the age of 4, 3,
Nilipokuwa nakaribia miaka mitatu ama minne hivi,
then she left my father,
akawacha baba yangu tena.
and we went and lived in Namaingo.
Tukaenda tukaishi katika mji mmoja kule Uganda inaitwa Namaingo,
But things refused again.
na mambo ikakataa tena.
And she went back to Buganda side.
Akaanza kwenda kuishi kule Buganda ndani kabisa.
And my mom hustled a lot with me,
Mama akateseka sana na mimi.
trying to raise me up,
Akijaribu kunifanya niwe mtu mzima.
trying to try so hard so I could have a better future.
Ili akajaribu sana ili maisha yangu yawe mazuri.
And then I finished my school.
Nikamaliza shule,
I forgot what the Lord was doing in my life.
nikasahau kujua yale mambo Mungu alikuwa anafanya kwa maisha yangu.
All those difficult days He had taken me through,
Hizo siku nyingi ambazo Mungu alinipitisha ndani,
moving through all these relationships with my mom.
kupita hizo changamoto za mahusiano nikiwa na mama yangu.
And then when the Lord enabled me to finish education,
Baada ya Mungu kunisaidia kumaliza masomo yangu,
I was not focused on Jesus.
sikuweza kumwangalia kuelekea akili yangu sana kwa Mungu, kwa Yesu.
I wanted to fulfill my youthly desires,
Nikatamani sana kutimiza haja za ujanani mwangu,
like many of the youths here today.
kama vile vijana wengi hapa leo.
You don't want to look up to Jesus, what He tells you for your life.
Kumwangalia Yesu yale ambayo anakuambia kwa ajili ya maisha yao yajayo.
You want to go your own way.
Unataka kwenda njia zako,
You want to follow your friends, what they tell you.
unataka kufuata marafiki zako yale ambayo wanakuambia.
And it's the same thing what happened to me.
Na hiyo ndiyo jambo ambalo lilifanyika kwangu.
I did that for some time.
Nikafanya hivyo kwa muda fulani, nikatoka nyumbani,
I was away from home, looking for my own stuff.
nikatafuta tu maisha yangu mimi mwenyewe.
Then the turning point, the last time I remember,
Mwisho nikifika mahali nikakumbuka
I left home in 2014
nilitoka nyumbani mwaka wa 2014,
and I went to Western Uganda,
nikaenda magharibi mwa Uganda,
still looking for the youthly desires.
nikitafuta tu tamaa na shauku za ujanani.
I tried to look for those things for 4 years.
Nikajaribu sana kufanya hayo mambo kwa miaka 4.
But in 2017,
Na ikifika mwaka wa 2017
I left everything because I was having zero.
niliacha kila kitu kwa sababu maisha yangu yalikuwa tupu.
Can you imagine leaving home and going to fulfill your youthly desires?
Hebu fikiria, unaacha boma, unaacha nyumbani wazazi, na unaenda kutafuta tamaa zako za ujanani.
You're working every day.
Unafanya kazi kila siku, unatengeneza pesa kila siku, unaonekana mtu mkubwa.
You're making money every day. You look great. Everybody sees you and they think, wow, this guy, I want to be in his life.
Kila mtu akikuona anasema, wow, huyu kijana mimi nataka tu niwe kama yeye.
But I was having nothing in my life.
Na nilikuwa bila chochote kwa maisha yangu.
I was bigger than this because I was eating chapati and
Nilikuwa mkubwa kuliko vile nilivyo. Kwa sababu nilikuwa nakula chapati, mashavu zikimea
every day with eggs.
kila siku na mayai.
And people wanted to be like me.
Na watu wakaona wanataka kukua kama mimi.
But I was malnourished in my spirit.
Nilikuwa nimeisha katika mambo ya kiroho.
Jesus did not know about me
Yesu hakujua kunihusu mimi kwa sababu nilikuwa nimeokoka.
because I was saved, but I was not looking at his will, his plans for my life.
Kwa sababu sikukuwa pia naangalia kuhusu mipango zake kwa maisha yangu.
And that's what happened to me.
Na haya ndio yalifanyika kwangu.
That's the beginning of my story.
Huo ndio mwanzo wa historia yangu.
So when I came from that side and I started to leave home,
Na wakati nilipotoka huko magharibi nikaanza kuishi nyumbani, nikajiuliza,
I asked myself, because I found my fellow youths,
kwa sababu nilipata vijana wenzangu,
those who were not even born again,
hata wale ambao hawakuwa wameokoka,
they were having families, they have houses, they have things.
walikuwa na jamii, walikuwa na manyumba, walikuwa na kila kitu, na mimi nilikuwa sufuri.
But I had zero. And everybody was asking me, why are you back?
Na ndugu yangu akaniuliza, umerudi kufanya nini?
Many thought I would be back a rich man with a lot of stuff.
Wengine walijua kwamba nitarudi nikiwa mtu tajiri na vitu vingi,
Because all the young people here,
kwa maana vijana wengi walio hapa
and most people who are here,
na watu wengi ambao mko hapa, wakati tunapotoka nyumbani
once we leave home, we were looking for things, we want to come back with things at home.
tunaenda kuangalia vitu ambavyo tunaweza kurudi navyo vizuri nyumbani.
So I came back with zero.
Nilirudi nyumbani bila chochote,
And then I asked myself, who is going to help me?
na nikajiuliza, nani atakuja kunisaidia?
And Jesus was there to help me.
Na Yesu alikuwa hapo kunisaidia.
I was already born again.
Nilikuwa tayari nimeokoka
Like most people are born again.
kama vile watu wengine mumeokoka,
But their life is on the same level.
na maisha yao yako tu katika kiwango kimoja.
They are acting like I was acting.
Walikuwa wanafanya vile nilivyokuwa ninafanya.
They use their own mind in everything.
Wanatumia akili yao kwa kila kitu.
They do not ask God for his counsel.
Hawakuuliza Mungu kwa mashauri
Or the spiritual leaders like this one.
ama kiongozi wa kiroho kama huyu,
Can we pray together so we know God's will upon my life?
tuombe pamoja kwa sababu najua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
They don't do that.
Hawafanyi hivyo.
So when I came home, I started to pray. I went to a church.
Wakati nilipokuja nyumbani nilianza kuomba, nikaenda kanisani tena.
I prayed from 2017
Nikaanza kuomba kuanzia mwaka wa 2017
I was coming to church, praying and serving like young people who are here and everybody here.
nilikuwa nakuja kanisani naomba na ninafanya kazi kanisani vile wengine wanavyofanya kazi hapa.
And afterwards, I would ask God to show me my purpose.
Na baada ya hapo niliuliza Mungu anionyeshe makusudi yangu.
Why did you create me, God?
Mungu, kwa nini uliniumba?
Because I went the other side,
Kwa sababu nilienda ile njia ingine
I never found out anything for me.
na sikupata chochote kwa maisha yangu.
And now I'm back to you, God. Show me my purpose.
Na sasa nimerudi, Mungu nionyeshe makusudi yako.
For 4 years last year,
Kwa miaka 4 mwaka jana
God answered me.
Mungu akanijibu.
When we go to God and ask Him and we give our lives to Him,
Wakati tunapata Mungu tunamuuliza na tunapeana maisha yake yetu kwake.
many people here who have seen God's goodness in their lives,
Watu wengi hapa ambao wameona mazuri ya Mungu kwa maisha yao,
God reveals Himself to us.
Mungu hujionyesha maisha yake kwetu.
He will show you your purpose, what He wants you to do.
Atakuonyesha makusudi yale ambayo unataka akufanyie.
Because if you do what the Lord wants you to do,
Ukifanya yale ambayo Mungu anataka ufanye, atakubariki.
He will bless you. So God made me dream.
Mungu akanifanya niote ndoto.
I've talked about this a lot,
Nimeongea hii mara,
but this is the story that he created in me.
na hii ni historia ambayo alijenga ndani mwangu.
It's what sparked everything.
Ni hiyo ndio inafanya kila kitu sasa inafanyika kwangu.
So the first dream,
Ndoto ya kwanza,
I was in some community
nilikuwa katika jamii fulani,
with a YouTuber. Do you guys know Steve Harvey?
nilikuwa na YouTube.
How many people know Steve Harvey?
Wangapi wanajua Stephen Harvey?
He's an American guy.
Ni mtu mmoja wa kijamii ya Kiamerika, ako katika YouTube.
He's on YouTube. So I met him somewhere.
Nikamkutana na yeye mahali,
He was smart like a pastor.
alikuwa smart kama mchungaji.
And I said, you YouTuber, what are you doing in this village here?
Nikamuuliza, wewe YouTube, nini unafanya kwenye kijiji hiki?
You should live in America.
Unafaa uishi Amerika.
Not here. I see it seems somewhere a very village place.
Na nikamuona kama ako tu kwenye kijiji mahali fulani, na akaniambia hii ni ndoto sasa.
And he told me, this is a dream. He told me, we are on this community
Akaniambia tuko katika kijiji hiki
because there is a new young YouTuber in this community.
kwa sababu kuna vijana wengi wa kimtandao katika kijiji hiki.
We are helping him to learn how to capture videos.
Tunamsaidia jinsi ya kuchukua video.
That was the dream.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto.
I spent the whole day with Steve Harvey.
Nikachukua siku mzima na Stephen Harvey.
He had a lot of other people who were shooting the videos.
Alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanachukua video.
I was moving with him. I was curious, asking many questions.
Nilikuwa nikitembea na yeye na mimi namsumbua sana na maswali mengi.
That was dream number one. I never understood that dream.
Hiyo ilikuwa ndoto ya kwanza na sikuelewa kuhusu hiyo ndoto.
After like a week,
Baada ya wiki moja
I got another dream.
nikapata ndoto nyingine.
In this dream, I dreamt Barack Obama.
Na hii ndoto nikaota Barack Obama.
He was like here.
Alikuwa kama hapa,
He was giving my relative a medal.
alikuwa anapeana jamii zangu kitu kama zawadi kwenye shingo zao.
And I was behind.
Na nilikuwa nyuma.
I had something like this one I put here today.
Nilikuwa na kitu kama hii ambayo niliweka hapa leo.
This one which is recording the video.
Hii ndio ina record video.
I was doing this trying to capture.
Nilikuwa nafanya hivi kwa ndoto nikijaribu kuchukua
But this medal they were giving my relative,
hii zawadi ambayo nilikuwa napeana jamii zetu.
they were giving her because of my work.
Walikuwa napeana wazazi wangu, jamii zangu kwa sababu ya kazi yangu nzuri.
I did not know what work I had done.
Nisikujua nimefanya kazi gani.
That dream ended.
Hiyo ndoto ikaisha.
I never understood the meaning of that dream.
Sikuelewa maana ya hiyo ndoto.
Like I talk about the carnal mind, this mind we have.
Vile ninavyoongea mawazo ya kibinadamu ya kawaida, hii mawazo tuko nayo.
If you use your own mind,
Ukitumia akili yako
you will never get anywhere.
hautaenda mahali popote.
But I continue to pray.
Nikaendelea kuomba,
Then the third time,
na dakika ya mwisho Nikaota.
I dreamt I had a microphone.
Nilikuwa na hii kipaza sauti,
I was standing like here.
nilikuwa nimesimama kama hapa,
I was speaking to so many people like you.
nilikuwa nikiongelesha watu wengi kama wewe,
And they were all saying, praise God, praise God.
na walikuwa wakisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
After those dreams, I never understood the meaning of those dreams still.
Baada ya hizo ndoto sikuelewa tena maana ya hizo ndoto tena,
But I praise God because he loved me so much.
bali nilimsifu Mungu kwa sababu bado ananipenda sana.
Everything he took me through,
Kila kitu alichochukua na kila hatua aliyochukua na mimi,
going through those rocky times.
alipokuwa naenda na mimi katika hizo hatua za miamba.
We reached some time, my mom, I was born again.
Nilifika mahali nilipokuwa nimeokoka.
Mom was Catholic.
Mama alikuwa Mkatoliki,
She was cooking alcohol when I was young.
alikuwa anapika pombe wakati nilikuwa mdogo.
She would wake me up at 3 a.m. in the morning.
Angeweza kuniamsha asubuhi alfajiri saa 9,
We go and cook alcohol. Then I would come home around 7.
twende tupike pombe, na ningerudi nyumbani kama saa 1 asubuhi.
I bathe quickly and run to school.
Ninaoga haraka na ninakimbia shuleni.
All those moments,
Hizo siku, hizo nyakati zote,
the Lord was using that to reach me where I am today.
Mungu alikuwa ananitumia kunifikisha mahali niko leo.
So the fourth sign that came to me,
Hasa ishara ya nne yenye ilikuja kwangu,
the sign that came to me,
ishara ambayo ilikuja kwangu, mtu aliniita
someone called me. We had never spoken for a while.
ambaye hatukukuwa tumeongea na yeye hata kwa muda mrefu,
And he told me about YouTube.
na akaniongelesha kuhusu YouTube.
When he told me about YouTube,
Wakati aliniongelesha kuhusu hii mitandao ya kijamii,
I felt something was changing in my heart.
nikaanza kusikia kama kuna kitu kinabadilisha moyo wangu.
I became restless that day.
Nikaanza kukosa hata kupumzika.
I went to church.
Nikaenda kanisani,
I told my friends who are believers
nikaongelesha marafiki zangu ambao walikuwa ni Wakristo,
and that I dreamt this.
nikawaambia nimeota hii ndoto,
And a friend of mine has called me and he tells me this.
na rafiki yangu mmoja ameniita na akaniambia hii,
And we concluded the Lord was speaking to me to open up a YouTube channel.
na tukamalizana na nikasikia ni kama Mungu alikuwa ananiongelesha kufungua mtandao wa kijamii.
He made me dream Steve Harvey,
Akanifanya nikaota kuhusu Stephen Harvey, Obama,
Obama, and I was before people like you speaking.
na nilikuwa mbele ya watu kama nyinyi nikiongea, na hiyo nilikuwa thibitisho.
That was a confirmation. And then I prayed again.
Na tena nikaomba tena,
God, you want me to be on YouTube?
Mungu, unataka mimi niwe ndani ya YouTube?
Is that possible?
Inawezekana?
I've never heard of someone say, I dreamt to be on YouTube.
Nisijawahi sikia mtu akiota akisema nimeshakuwa katika YouTube.
Has anyone ever heard somebody say they dreamt that they were on YouTube opening up a channel?
Umewahi sikia mtu akisema kwamba amekuwa kwa YouTube akifungua mtandao wa kijamii?
I see people, I hear people.
Nimeshaona watu na nimeshasikia watu.
They say, I've dreamt I was building a big house.
Mtu anasema nimeota nimekuwa nikijenga nyumba kubwa.
I was having this big wedding.
Na mwingine anakuambia nimeota nimekuwa na harusi kubwa na vitu vingi vingi.
And so many other things. So I opened up the channel in just one day because my heart was pumping so high.
Nikafungua hiyo YouTube kwa siku moja, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unasisimuka sana.
Those youths who were in adolescent stage, you know what I'm talking about.
Wale vijana ambao mko katika miaka ya kukubalehe, mnajua kile ninaongelea.
In adolescent stage, you feel like you're more sexual.
Yaani katika ile kiwango cha kukubalehe unajihisi ya kwamba wewe ni una hisia za kimapenzi.
When you see some girl and you want to tell her you love her.
Ukiona msichana yeyote unataka kumwambia vile unampenda.
Has anyone ever felt it here, the youths?
Kuna mtu mwingine kama kijana amehisi hivyo,
Like you don't want to eat food until you talk to her.
yaani ya kwamba ni kama hata kama kuna chakula hapo unahisi ya kwamba hutaki kukula hicho chakula hadi uongeleshe huyo binti.
Is there anyone who it has ever happened?
Kuna mtu yeyote ambaye ameweza kupitia hiyo hali?
Even pastor, you can say when you were young,
Hata mimi mchungaji naweza kusema wakati nilipokuwa kijana, yes, it happened.
has it happened? Has it happened to you? How many other people? So all of us,
Watu wengine mko hapa ama mmeogopa, ni sisi sote.
that is what Happened to me when the Lord spoke to me about YouTube.
Hiyo ndiyo ilifanyika kwangu wakati Mungu alizungumza kuhusu kufungua YouTube.
So I never ate anything.
Sikukula chochote.
I love the gym so much.
Ninapenda kuinua gym, machuma kidogo.
Every weekend I go to the gym.
Kila wiki ninaenda kwa gym.
But that day, I never went.
Na hiyo siku
I went to gym.
nilienda kwa gym.
I reached at the gym.
Nilifika kwa gym, nikaachana na gym.
I left the gym. I went and I started to call people.
Nilienda na nikaanza kuita watu.
I called my lecturer. He had been on YouTube.
Nikaita lecturer wangu alikuwa kwa YouTube.
Tell me, how do you open up YouTube? The Lord wants me to open up YouTube.
Nikamuuliza, niambie unafunguaje YouTube? Mungu anataka nifungue YouTube.
So finally, I opened up the channel.
Mwisho nikafungua hiyo chaneli
And then I asked the Lord, he gave me a video.
na nikauliza Mungu, Mungu akanipa video.
Knowing that this was really God speaking to me.
Nikajua ya kwamba huyu ni kweli alikuwa Mungu alikuwa anaongea na mimi.
My first video was called 5 Practical Ways How to Be a Blessing to Other People.
Aina tano ya mazoezi ya kufanya ili uwe baraka kwa watu.
How many people here think
Watu wangapi hapa wanaofikiria
they want, by the time the Lord calls them
wanataka ya kwamba wakati Mungu anawainua
to go to heaven,
awafanye waende mbinguni,
before he calls them to go to heaven,
kabla awafanye waende mbinguni,
they want at least to have been a blessing to other people before they die?
wanataka wawe baraka kwa watu wengine hata kabla hawajaenda mbinguni ama kabla hawajakufa.
And here I want to ask people to put up their hands.
Na hapa sasa nataka niulize watu wainue mikono, watu kama hao.
If you want to be a blessing to other people before the Lord calls you to go to heaven,
Kama unataka kuwa mtu wa baraka, kubariki watu wengine kabla hujaenda mbinguni, kwa kuinua mikono.
by show of hands here. You see, all of us, we want to be a blessing.
Unaona, sisi wote tunataka kuwa baraka.
And I'm sure many of you are already a blessing to other people.
Na nina uhakika ya kwamba nyinyi wengi wenu, nyinyi ni wa baraka kwa watu wengine.
I'm thankful for where we had lunch yesterday.
Ninashukuru kwa mahali tulikula lunch jana.
She cooked very delicious food.
Alipika chakula kitamu sana.
So she's already a blessing to other people, even to me.
Alikuwa sasa wa baraka kwa watu wengine, hata kwa mimi.
And even the pastor is a blessing to all of you.
Na hata mchungaji pia ni baraka kwenu nyinyi wote.
He invited me. He saw what the Lord is doing in my life and he invited me.
Alinialika, akaona kile Mungu anafanya ndani ya maisha yangu, akanialika.
And me speaking to you, I'm being a blessing to you.
Na mimi pia kuzungumza na wewe, mimi pia ni baraka kwako.
So you can imagine that's the video God gave me as number one video.
Sasa unaweza kushangaa, hiyo ndio video ya kwanza ya mafundisho ambayo Mungu alinipatia.
So you see, this was God.
Unaona sasa, huyu alikuwa Mungu.
After opening up and I posted the video,
Ni baada ya kufungua nikaanza kuiweka kwenye mitandao,
I became famous on YouTube,
nikaanza kujulikana sana kwa YouTube,
just like Steve Harvey, who is on YouTube.
kama vile Steve Harvey ambaye ako kwa YouTube.
I've started to meet people who are above me,
Nikaanza kukutana na watu ambao wananishinda kwa mambo makubwa,
people that are like Obama.
watu kama Obama.
And I'm standing here fulfilling dream number 3.
Na sasa nimesimama hapa kutimiza ndoto ya tatu.
That's what the Lord is doing in my life.
Na hiyo ndio Mungu anafanya ndani ya maisha yangu.
And then after that,
Na baada ya hapo
many churches started to invite me.
makanisa mengi yakaanza kunialika,
And many other people who are organizing youth events.
na watu wengi ambao wanatengeneza mikutano za vijana.
And one day I was coming back from one seminar.
Na siku moja nilikuwa nikitoka kwenye semina moja,
And then I felt the Lord was speaking to me
na nikahisi Mungu anazungumza na mimi
to organize myself,
na kujiweza kujiweka sawa
to see a way how I can reach so many people,
na kuona vile ninaweza kufikia watu wengi,
so many young people of Africa,
watu wengi vijana wa Afrika,
even the elderly people of Africa,
hata wamama, watu wazee wa umri wa uzee wa Kiafrika, na kila muaminio ya kwa Kristo Yesu,
every believer of Jesus Christ, to share my testimony, to show them what the Lord can do.
kushiriki ushuhuda wangu, kuwaonyesha kile Mungu anaweza kufanya.
And a ministry was given birth to.
Na huduma ikazaliwa.
At the beginning of this year,
Mwanzo wa mwaka huu
that ministry was given birth to.
hiyo huduma ikazaliwa.
It's called Flex Hope.
Inaitwa Flex Hope.
I encourage the youths
Ninatia moyo vijana
and the elderly people
na watu wa umri wa makamu
to use what we have.
kutumia kile ambacho tuko nacho.
Everyone, you have something that the Lord has given you.
Kila mtu hapa uko na kitu ambacho Mungu amekupatia wewe,
And we are using that to be a blessing to other people.
na hatutumii hicho kitu kuwa baraka kwa watu wengine.
So the Lord is inviting everyone here
Sasa Mungu anaalika kila mtu hapa awe katika hiyo, awe kama Flex Hope,
to be Flex Hope. Using what we have
yaani kutumia kile uko nacho
to be a blessing to other people.
kuwa baraka kwa mtu mwingine,
And it's not something big that we have to do.
na si kitu kikubwa ambayo unafaa kufanya,
It's giving our lives to Jesus completely
ni kupeana maisha yako kwa Kristo kabisa
and depending everything on Jesus Christ
na kutegemea kila kitu kwa Kristo Yesu
and asking Him to guide us in everything
na kumuuliza kutuongoza kwa kila kitu na kumuuliza Yesu na kutuonyesha karama zetu, vipawa zetu.
and asking Jesus to show us our gifts. I never known my gift.
Mimi sikujua karama yangu, gift yangu.
I thought maybe I was created for something else.
Nilifikiri labda nimeumbwa kwa kuwa kitu kingine tu.
So in the morning, I spoke about a purposeful life.
Na asubuhi nilizungumzia kuhusu maisha yaliyo na makusudi.
Now I want to connect it to gifts.
Sasa ninataka nikuunganishe kwenye vipawa.
All of us have gifts.
Kila mmoja wetu hapa ako na vipawa.
But you can never know that gift until you ask the Lord Jesus to show you.
Huwezi kujua hicho kipawa hadi umuulize Yesu Kristo akuonyeshe.
And that's what we have to find out, all of us.
Na hiyo ndio tunataka tupate sisi wote.
So when Jesus calls you to go to heaven,
Wakati Yesu anakuita kwenda mbinguni,
you go when you're happy,
unaenda ukiwa na furaha,
because you know I shared my purpose. I did what the Lord wanted me to do.
kwa sababu unajua ya kwamba nimeshiriki ama nimeonyesha kile Yesu anataka nifanye.
Because he invited you into salvation
Kwa sababu anakualika kwenye wokovu
for a reason.
na sababu kubwa,
Not just to sit
si tu kukaa
and listen to the word and go home and do nothing
na kusikiza neno na uende nyumbani na ufanye hakuna chochote umefanya,
and pretend like you never heard anything.
na kujifanya kwamba hata hujawahi sikia kitu kingine mzuri kama yenye unasikia leo.
He wants you to act on things.
Anataka uanze kufanya vitu.
And now the task that all of us have,
Na unajua sasa kazi ambayo wengine wetu hapa mko nayo,
and this begins with young people,
na hii sasa inaanza na vijana wadogo.
because when our grandparents and our parents are weak,
Kwa sababu wakati wazazi wetu na nyanya zetu na babu zetu ni wamechoka,
the Lord wants to use us to encourage them.
Mungu anataka tutumie sisi vijana wadogo kuwatia moyo.
When Pastor Aaron is becoming weak
Wakati mchungaji Aaron ameanza kuchoka
in the physical life,
katika maisha yake ya kimwili,
sometimes the physical can become small.
saa zingine mwili inaweza kuwa mdogo,
The spirit can become small
roho yake inaweza kuwa ndogo
through the work of the devil.
kwa sababu ya kazi ya shetani.
But the Lord wants to raise young people
Na Mungu anataka kuinua vijana wadogo
who are going to come to Pastor Aaron
wanaweza kuja kwa mchungaji Aaron
and say, Pastor Aaron, come on.
na kumwambia mchungaji Aaron, inuka,
I've been seeing you as my pastor for 20 years.
nimekuwa nikikuona kama mchungaji wangu kwa miaka 20, umekuwa mtu wa nguvu,
You have been a great man. You've helped me to be at this level.
umenisaidia kufika mahali nimefika, huwezi kurudi nyuma sasa.
You can't backslide now. Get up, let's get going.
Simama tena mchungaji, tuendelee na safari.
That's the work the Lord wants to do,
Hiyo ndiyo kazi Mungu anataka kufanya,
and to use the young people.
kutumia vijana,
But it begins with a purpose.
lakini inaanza na kusudi, lengo.
I want to say something about a purpose.
Nataka kuzungumza jambo kuhusu lengo.
The world defines a purposeful life
Neno linafafanua kusudi
as something you can do
Kama kitu ambaye unaweza kufanya, kitu ambayo unapenda,
something you like, but it gives you joy and happiness.
unapenda kufanya kitu na kinakupatia furaha na msisimuko.
That's the world definition of a purposeful life.
Hiyo ndio maana ya neno linaloitwa neno la makusudi.
But the Lord's purposeful life,
Na makusudi ya Mungu,
what the Lord wants out of you who are here today.
nini Mungu anataka kwako wewe ambaye uko hapa?
If you want the Lord to use you
Ukitaka Mungu akutumie
at any level you are at,
katika kiwango chochote ambacho uko,
is to know Him,
ni kumjua,
to hear His voice.
kusikia sauti yake.
Now I hear the Lord's voice.
Sasa ninasikia sauti ya Mungu,
But it began by me quitting listening to my own voice and the world voice.
na inaanza kwa kupitia mimi kuacha kusikia sauti yangu na kusikia sauti zingine.
So I hear the Lord's voice.
Sasa nasikia sauti ya Mungu
And I live a life of a servant
na ninaishi maisha ya utumishi
through obedience.
kupitia utiifu.
That's the life the Lord wants all of us to live.
Hiyo ndio maisha ambayo Mungu anataka sisi sote tuishi.
Being a servant,
Kuwa mtumishi,
suffering for other people,
kuteseka kwa ajili ya watu wengine,
giving in your life so other people can be happy.
kutoa maisha yako ili watu wengine wakuwe na furaha.
That's the life the Lord has given you.
Hiyo ndio maisha ambayo Mungu amekupatia.
You all saw what he did on the cross, didn't you?
Na hiyo ndio pia Yesu alifanya kwenye msalaba. Si unakumbuka hiyo?
He suffered, he cried, he was beaten because of you.
Aliteseka, akalia, akapigwa kwa sababu yako.
Because he wanted you to have a good life.
Kwa sababu alitaka wewe uwe na maisha mazuri.
He wanted to rescue you from the enemy.
Alitaka kukuokoa, kukunasua kutoka katika mikono ya adui.
And that's the life he has called you to do.
Na hiyo ndio maisha Yesu amekuita kufanya.
To share the little things you have with other people.
Kushiriki vitu vidogo ambao uko navyo na watu wengine.
And he's going to bless you.
Na anaenda kukubariki.
And there are some ways how we can discover our purpose.
Kuna njia nyingi, njia zingine ambazo tunaweza kugundua makusudi yetu.
But the most important thing
Na kitu cha muhimu sana,
is recognizing God in everything you're doing.
kumtambua Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya,
At every stage.
kwa kila kiwango, kwa ndoa yako,
In your marriage, in your decisions, in your money.
kwa maamuzi yako, kwa pesa zako.
What can we say?
Tunaweza kusema nini?
You know these things.
Unajua hizi vitu.
But most of the time the devil
Na mara nyingi shetani
causes all the confusion.
analeta kuchanganyikiwa.
But the Lord is constantly reminding us.
Na Mungu amesimama kabisa kutukumbusha.
And that's why he brought me to Kenya.
Na ndio maana amenileta Kenya.
It's for you to know that he wants you to live a purposeful life.
Ni kwa ajili yako. Ni kwako wewe kujua ya kwamba nataka uishi maisha yaliyo na makusudi makubwa.
That life that will bring glory to him.
Maisha ambayo yataleta utukufu kwa Mungu.
And if we can go a little bit in the scriptures,
Tukienda kidogo kwenye maandiko,
in Ephesians
Waefeso 4:11.
4:11, the Lord, as we said, we are going to start a new life of putting him first.
Mungu tunazungumza kwamba tunaenda kuanza na kiwango cha kumweka Mungu kwanza.
Jesus with his disciples,
Yesu na wanafunzi wake
he gave them different gifts.
aliwapatia vipawa tofauti.
And those different gifts are what you are going to use
Na hizo vipawa tofauti ndio vipawa ambazo wewe pia unaenda kuzitumia
to help people come to Jesus.
kusaidia watu kuja kwa Yesu.
And those gifts, others are teachers.
Hizo karama zingine ni mwalimu.
Mine, I have my gift. I'm a counselor.
Mimi niko na karama yangu, mimi ni mshauri.
My sister has a gift. She's a singer.
Dada yangu ako na karama, yeye ni mwimbaji.
And we have those who have a gift of long suffering.
Kuna wale ambao wana kipawa cha kuvumilia.
There are those who are good encouragers.
Kuna wale ambao ni wazuri kwa kutia wengine moyo.
There are those who can share with other people.
Kuna wale ambao wanaweza kushiriki na watu wengine.
You know these gifts, but you have to ask the Lord to show you which one you belong to.
Unajua hizi karama, na unafaa kumuuliza Mungu ni gani ambayo wewe uko ndani.
Many of you know them.
Wengi wenu mnazijua.
There are things you do in your life and you feel great joy.
Kuna vitu ambao unafanya katika maisha yako na unasikia furaha kubwa.
Continue to do that and tell people who is enabling you to do that.
Endelea kufanya hivyo na kumwambia Mungu ya kwamba, na kuambia watu ya kwamba ni nani anakusaidia kutimiza hiyo.
Because God wants you to preach the gospel.
Kwa sababu Mungu anataka wewe uhubiri Injili,
Help people to know about his goodness.
kusaidia watu kujua kuhusu mazuri yake.
So the reason why he brought me to Kenya
Sababu Mungu amenileta Kenya,
and the reason why he brought me on YouTube
na sababu kubwa ambayo pia Mungu ameniweka kwenye YouTube
is to share
ni
to the world about Jesus.
kushiriki na kufundisha ulimwengu kuhusu Yesu.
And that's the same task he's giving us today.
Na hiyo ndio sababu kubwa ambaye anatupatia sisi leo.
But you have to begin by asking the Lord what he really wants you to do.
Na lazima uanze kwa kumwambia Mungu nini anataka ufanye.
And for me, I ask him, he can send me whatever he wants to send me.
Na kwangu mimi ninamuuliza na anaweza kunituma mahali popote nataka kwenda na nitaenda.
And I will go. We were supposed to leave today after church,
Tulifaa tutoke leo baada ya kanisa,
but the Lord gave us another opportunity to share
na Mungu akatupatia nafasi nyingine kushiriki tena kesho
tomorrow to another church, to the young people.
kwa kanisa lingine kwa vijana.
So we are led by Jesus Christ.
Kwa hivyo tunaongozwa na Kristo Yesu.
We have to go there tomorrow.
Lazima tuende huko kesho.
And you too, that's how you have to do your life.
Hata wewe pia hivyo ndio unafaa kufanya kwa maisha yako.
That's what he desires of you.
Hiyo ndio matamanio yako.
He desires you to base on him.
Anatamani wewe sasa uweze kumwegemea.
And about a purposeful life,
Kuhusu maisha yaliyo na makusudi,
here where the Lord says you have to hear his voice
hii ndivyo Mungu anasema kwamba lazima usikie sauti yake
and live a life of a servant.
na uishi maisha ya mtumishi.
That means you don't have to live according to the world.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba hufai kuishi vile ulimwengu unavyoishi na unakuja kwa kanisa.
And then you come to church. It does not work like that.
Haifanyi kazi hivyo.
You have to live a straight line.
Nafaa uishi maisha ambayo yamenyooka,
Be in Jesus.
uwe ndani ya Yesu,
Because that's how he's going to bless you.
na hivyo ndivyo anaenda kukubariki.
But if you do the things of the world
Na ukifanya vitu vya dunia na unakuja kwa Yesu,
and you come to Jesus, you're going to hustle for nothing.
unaenda kuteseka bila sababu,
Because you'll be fulfilling your body.
kwa sababu utakuwa unatimiza tu haja za mwili wako.
The Lord is calling you.
Mungu anakuita,
But all that I have shared,
na vyote ambavyo mimi nimeshiriki na nyinyi
they do not make any sense to you
haijaleta mabadiliko makubwa sana kwako.
if you are not born again.
Haitaleta mabadiliko makubwa kwako kama hujaokoka.
We have some who are hearing the gospel for the first time,
Kuna mtu ambaye ako hapa na anasikia injili kwa mara ya kwanza
and you want to give your life to Jesus Christ
na unataka kupeana maisha yako kwa Kristo Yesu,
so you can get to experience what these brothers and sisters are experiencing.
unaweza kupitia katika hiyo mtihani kujua kwamba ni huyu ndugu amepitia hali gani.
So you can also get a chance to put him first.
Na ni vizuri upate nafasi kumtangulia kwanza.
Do we have some people who are not born again
Tunayo watu ambao hawajaokoka
in the inside of you, but you're hesitant?
ndani yako, lakini moyo wako una sita sita.
But this is God's word.
Na hili ni neno la Mungu.
This is the word that God has put in my life.
Hili ndilo neno Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
I hope you are encouraged
Najua umetiwa moyo
through what the Lord is doing.
kupitia kile Mungu anafanya.
I ask those who can help support this ministry
Na uliza wale ambao wanaweza kusimama na huduma hii,
This Flex Hope Ministry,
Hii Flex Hope Ministry,
because I see the Lord is leading me to move.
naona Mungu akinisukuma kusonga kabisa.
He's leading me to move wherever He takes me,
Naona Mungu akinisukuma kwenda mahali popote nataka kwenda, kuzungumza na watu wa vijana,
to speak to the young people, to let them know about how God can change their lives.
kuwafanya wajue jinsi vile Mungu anaweza kubadilisha maisha.
But it needs people to stand with me
Anahitaji watu wasimame na mimi kifedha na kiroho pia.
financially and spiritually. Through encouraging, Pastor is one of the people who are standing with me,
Kupitia kutia moyo, mchungaji ni mmojawapo ya wale ambao wamesimama na mimi
encouraging me spiritually.
na kunitia moyo kiroho pia.
And some people from you,
Na watu wengine kutoka kwenu
you might join by encouraging the ministry spiritually,
unaweza pia kuingia na kutia moyo huduma,
and those who can finance the ministry.
na pia wale ambao wanaweza kutia kifedha kwa huduma.
I thank you so much.
Nawashukuru sana.
I believe the people who God is going to raise from this generation
Naamini kuna watu ambao Mungu anaenda kuinua katika kizazi hiki hapa
through this testimony, because it's Him who created this ministry and this testimony.
kupitia ushuhuda huu, kwa sababu yeye ndiye ameita huduma yake, yeye aliumba huduma yake na vipawa.
And it's not too late to the old people who are here.
Na si hamjachelewa sana wale wazee ambao mko hapa,
God can still use you.
Mungu anaweza kuwatumia.
It's never too late.
Si haujachelewa.
I regretted why I never put Jesus first.
Nilijuta sana huko nyuma, nikasema mbona singekutangulia kuweka Yesu mara ya kwa kwanza,
But God, with Him, it's never too late.
na Yesu kwangu hakuchelewa.
And it's never too late to give Him your life.
Na si hajachelewa hata kupeana maisha yako kwake.
So I'm going to ask all of us to stand
Naomba kusimama, kuomba wote tusimame
so we can pray.
ili kwamba tukaweze kuomba.
And those of you, if you feel in your heart
Na ninyi wengine wenu ambao mko hapa mkihisi ndani ya moyo wenu
and you feel that you were acting like I was in the past,
na unahisi ya kwamba ulikuwa ukifanya kama vile nilivyokuwa kule nyuma,
and you want the Lord to do a tremendous change in your life,
na unataka Mungu afanye mabadiliko makubwa maishani mwako,
so you can be a blessing to other people,
unaweza kuwa baraka kwa watu wengine,
so you can stop despising yourself
na unaweza sasa kuacha kujidharau
and compare yourself with the people who are in Kampala, who are in Nairobi.
na kujilinganisha kama wale watu ambao wako Kampala na wale ambao wako Nairobi.
God does not care about the town.
Mungu hajalishi mahali unaishi,
He cares about your heart.
anajali sana kuhusu moyo wako,
And God is going to speak with you now.
na Mungu anaenda kuzungumza na wewe sasa.
So we are going to pray.
Sasa tunaenda kuomba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
And in your precious, mighty, amazing name we pray.
kwa jina kuu la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asanteni sana.
That's the message the Lord had for you.
Hiyo ndio ujumbe ambao Mungu amekuwa pamoja nao kwenu.
Erokamano ahinya.
God bless you so much.
Amen.
Mogwedh.
Unaweza inamisha kichwa chako mahali pale umekaa.
Inyalo kulo wiyi kama ibetie.